Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa waziri amesema tayari mipango ya kufufua kambi ile inaendelea na sasa hivi hali ya usalama upande wa kusini, hasa upande wa Msumbiji, sio nzuri katika vijiji vya Wenje, Lukala na Somba, Makambi na Kazamoyo. Watu hawa wanaishi kwa kutokuwa na amani. Je, aoni sasa ili kurejesha amani ya wananchi wa vijiji hivyo? Swali la pili, kwa kuwa vijiji hivyo kwa sasa ulinzi umekabidhiwa kwa mgambo ambao wako 30 katika vijiji hivyo na wanapewa shilingi 50,000 kwa mwezi na halmashauri. Je, haioni sasa serikali ni muhimu kuwalipa mshahara mgambo wale ili waweze kuendelea kulinda mipaka?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Serikali inatambua hali ilivyo katika mipaka yetu yote ikiwa ni pamoja na mpaka wa kusini, na tayari hatua mbalimbali zimechukuliwa kuimarisha ulinzi. Hatukai tu tukisubiri kambi, kambi itakuja, lakini hatua za kuimarisha ulinzi katika mipaka hiyo zinaendelea na ulinzi umeimarishwa. Swali la pili kuhusu malipo kwa mgambo kuwa na mishahara, upo utaratibu unaotumika kulipa jeshi la mgambo na utaratibu huo utaendelea kutumika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Haji Amur Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami nina swala moja la nyongeza. Kule Zanzibar kuna kambi inaitwa Ubago. Sasa kambi ya Ubago kwa sasa hivi wapo katika hatua za kutaka kuchukua kuongezea maeneo ya kambi katika eneo la Dunga pamoja na Binguni. Je, ambapo kwamba wananchi mpaka sasa hivi wamekuwa wanakosa amani na wanaendesha shughuli zao mle za kuendesha maisha yao na harakati zao. Je, serikali inawaambia nini wananchi wale ambao wamo katika maeneo yale ya Dunga pamoja na Ubago pamoja na Binguni? Asante sana.
Mheshimiwa Haji, hilo ni swali la msingi kwa sababu hapa swali la msingi linauliza kuhusu kurejesha kambi ya jeshi huko. Sasa nilifikiri kuna mahali wanahitaji hiyo kambi ya jeshi. Huko unakoulizia si ni kwamba kambi ipo tayari?
Mheshimiwa Spika, huko kunakotaka kuchukuliwa sio kwamba kuna kambi, isipokuwa kwamba ni maeneo tu ambayo yanataka kuchukuliwa na jeshi la wananchi, ambao maeneo yenyewe kwamba wananchi wanaendesha shughuli zao. Kambi iko mbali, Binguni iko mbali na Dunga iko mbali.
Sawa.
Je, serikali inawaambia nini wananchi wale ambao wako katika maeneo yale?
Sawa, swali lako litajibiwa kama swali la msingi. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, asante sana kwa majibu yako. Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lako.
Na sasa ni zamu ya Wizara ya Kilimo ambapo swali linaulizwa kutoka kwa mbunge wa viti maalum Tunza Issa Malapo. Anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kufufua kilimo cha zao la muhogo katika mkoa wa Mtwara? Naibu Waziri Anthony Mavunde anakwenda kujibu swali hilo.
Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika,